Nasikia sitaki kuendelea na masomo kwa class 3. Nilikuwa na miaka 11. Nikaona niko mkubwa na wengine ni wadogo, nikaona aibu kwangu.
Wakati huo hakuwa anashika masomo vizuri. Ikafika ile moyo ambayo sasa nimechoka kama mzaa, Mayiannae atarudia darasa tena ama nimpatiane? Sema no, I can't do so. Hapo ndo niliona kwamba there's something imeletwa shuleni ambayo inasaidia wanafunzi ambao wako chini.
Kuna tofauti na ile masomo ya kawaida na ile ya ziada. Tulikuwa tunasoma polepole na mwalimu anatufundisha kwa marafiki, naenda tu anafundisha ule, anakuja kwangu ananifundisha, naenda mpaka afike kwa mwisho, nikakuwa naelewa.
Nafurahia sana kwa masomo yake. Nataka asome zaidi mahali mimi nimefika yeye apite. Nimeona akiwa kama daktari ama awe kama engineer, mahali mimi sijafika.
Nilisonga mbele na darasa mbili kwa mwaka mmoja. Nimefurahia kwa sababu nimepata watoto wako na miaka kama yangu. Nilidhani sitamaliza shule, lakini sasa ninaweza. Nimependa kusoma na mwalimu akanifundisha, akanifanya niandike vizuri na kuelewa.
However, I'm proud to Mayiannae as my daughter. Wasichana wote kwenda shule ni muhimu. Itabidi twende na wasichana, tusomeshe wasichana waende, tupate elimu, ndio hata watuongoze zaidi huko mbele.